Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ichukua nafasi hii kama ilivyotangazwa kwamba leo mara tu baada salati al-maghribi kutakuwa na muhadhara. Muhadhara huu ndugu zangu Waislamu ni mwendelezo wa mada ambayo tulianza nyuma kuhusu tafsiri ya Barazanji, lakini vitabu vinavyosomwa kwenye Maulid ni vitabu vinne, na si kwamba vyote ni Barazanji, hapana. Kuna kitabu kinaitwa Sumtu Durar. Sumtu Durar hiki ni kitabu kinasomwa sana, ni madrasa za Shamsia na Shamsul Maarif na Zahara. Kitabu ni hiki Sumtu Durar. Wenyewe wanaosoma hiki kitabu, wakati ikitolewa makosa Barazanji, wao wanasema kwamba sisi hatusomi hiyo Barazanji, tunasoma kitabu kingine Simtu Durar, maulidi mengine, kana kwamba nayo hayana neno, lakini ni balaa, tutasema ni balaa. Yaliyomo ndani ya kitabu hiki ni afadhali hiyo ya Barazanji, afadhali, pamoja kwamba yote ni makosa, lakini yanazidiana makosa. Kwa hiyo tukaona kwamba hapana, tusikiache hiki kitabu cha Simtu Durar, tukielezee Waislamu, tuwafikishie ujumbe Waislamu kwenye kitabu hiki, ili wakikaa wasitegemee kwamba nacho wanachokifanya ni sahihi kwa kitabu hicho. Lakini kabla ya kueleza hiki kitabu, kabla ya kukisoma na kuangalia mabaya yaliyomo ndani ya kitabu hiki, tunapokosana wao na sisi ni hapa kwamba sisi tunakataa kusaliwa mtume, ndio madai yao. Kumbe hapana, sisi hatukatai kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakubali na kumswalia mtume ni ibada, Kumswalia mtume ni wajibu. Kama utaswali swala ya dhuhuri alafu hautamswalia mtume kwenye swala hiyo, swala yako haitasihi. Hivyo hivyo kama atatajwa Mtume Muhammad mbele yako alafu hautasema Allahumma salli wa sallim alaihi, itakuwa umefanya kosa, fanya khiana kubwa sana. Hatujakataa kuswaliwa mtume, tunachokizungumza ni mfumo wa kuswaliwa mtume, kwamba anatajwa asiyekuwa mtume, watu wanasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio tatizo hapa, tuelewane hapa, sababu Mtume Muhammad anasema kwamba albakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake alafu asiniswalie, bakhili. Kwa hiyo utaona kumswalia mtume ni jambo la wajibu. Pia anasema Mtume Muhammad, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, iwe mbaya pua ya mtu ambaye nimetajwa mbele yake alafu asiniswalie. Sasa basi, kwenye maulidi hatajwi mtume, ndipo tunapopiga vita sisi hapa kwamba kwenye maulidi hatajwi mtume, anatajwa mtu mwingine, alafu wanasema watu Allahumma salli wa sallim alaihi. Kwa tafsiri ni kwamba alaihi ni dhamiri hii, alaihi ni dhamiri, na twasema siku zote dhamir yaudu ila aqrabil madhkur, dhamiri yarudi karibu ya yule ambaye katajwa sasa hivi. Akitajwa Muhammad, ukisema sallallahu alaihi, ihe inarudi kwa Muhammad. Ukisema chupa, ukisema Allahumma salli wa sallim alaihi, ihe yarudi kwa chupa. Ndipo palipo na tatizo kubwa la maulidi. Je, ni maulidi yote au ni barazanji tu? Ni kila aina ya maulidi? Jawabu ni kwamba vitabu vyote vya maulidi vyote vina kasoro. Kasoro nini? Kutajwa kitu kingine, watu wakasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Vyote viko hivyo. Bahati nzuri ni kwamba tokea tumezungumza mada hii, kitabu hiki cha Simtu Durar bado hatujakigusa. Inshallah leo ndio nimekuja nacho hiki kitabu ili tuangalie, je, nacho kina ukweli gani, kinahusiana na nini na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana pia tunapotoa tafsiri ya maulidi, tunapozungumza ibada ya maulidi, alafu tuna kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan tunakisoma. Kwa nini? Kaeleza wazi tendo hili likoje, kaeleza wazi. Hatukizungumzii kama kumkosoa, hapana, twazungumza kumuunga mkono kwa haki aliyoitamka. Lakini bahati mbaya ni kwamba kikisomwa kitabu hiki kuna watu wanakasirika. Swali linakuja, ni kitabu kakitunga shekhe, watu wafaidike nacho. Kwa nini kikisoma watu wanakasirika, wanagomba?
Labda nasema kwamba ni kutoelewa, lakini hatukisomi kama kumkejeli shekhe, hapana, wala hatukisomi kama kuona kwamba kakosea, hapana. Tunakisoma kwamba yeye kaunga mkono sehemu kubwa ya kukiri na kukubali kwamba maulidi si chochote si lolote katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, shekhe mmoja yuko Dar es Salaam, ni shekhe yuko Dar es Salaam, ni kijana alisoma hapo Tamta kwa muda wake. Siku moja tulikwenda fanya naye mdahalo Pangani. Huyo shekhe aitwa Muhammad Eid Mwambungu, lakini ajiita Abul Eid Muhammad Eid hivi sasa, lakini ni Muhammad Eid Mwambungu. Tulikwenda fanya naye mdahalo Pangani, akasema, nyinyi mnaopinga toeni dalili zenu, sisi tunaotetea tutatetea kusikiliza dalili zenu za kupinga maulidi. Mimi nikaanza kumwambia hoja ya kwanza, Allah anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume katika hijjatul wadaa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu ndio dini. Kwa hiyo basi Allah aliposema hivi leo nimekamilisha dini yenu, ilikuwa hakuna maulidi, dini ilikamishakamilika. Ndio maana tukasema kwamba maulidi si ibada, kwa sababu hayamo. Wakati Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume nimekamilisha dini yenu, ilikuwa maulidi hakuna. Hoja ya kwanza. Hoja ya pili, Mtume anasema ma taraktu shay'an, sikuacha chochote, yuqarribukum ila janna, kinachowapeleka peponi, wa yubaidukum anin nar, na kinachowaokoa na moto, illa alimtukum bihi, ila nimewafundisha. Mtume anasema sikuacha chochote, kwa maana kwamba anasema hivyo maulidi hakuna, na Mtume anakiri kwamba hakuacha chochote kinachopeleka peponi. Pia kilugha, misingi ya lugha, ismu ikija nakra, ukisema nakira ina maana kwamba imekuja ismu haina alifu na lam, tufidu al-umum, inafidisha umum. Ma taraktu shay'an, shay'an haina alifu na lam. Sasa ni kwamba ni chochote kile sikuacha kinachopeleka peponi, chochote kinachookoa na moto nimewafundisha. Anasema hivyo Mtume Muhammad, hakuna maulidi. Hoja yetu ya pili. Hoja ya tatu, Mtume anasema taraktukum fil mahajjati albayda, nimewaacha katika uwanja mweupe, lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hatoki kwenye uwanja huo mtu ila anaangamia. Mtume anasema nawaacha kwenye uwanja mweupe, ilikuwa hakuna maulidi. Kwa ni hoja yetu hii kwamba maulidi ni bid'a, maulidi si ibada. Dakika ni 25 katika maelezo yangu, kamalizika 25 nikanyamaza. Shekhe naye Sheikh Muhammad Idi huyu akaniambia, je, katika ile al-yawma akmaltu lakum dinakum, je, kama kuna kilichokuja baada ya hii chaitwaje? Namwambia baada ya hiyo hakuna kilichokuja, na kama kumekuja kitu ambacho mtume hayupo ni bid'a. Mimi nitatoa dalili, toa. Mimi nitatoa dalili, toa. Mimi nitatoa dalili, toa. Mpaka sasa vile akisema nitatoa dalili, watu wote pale wanamwambia toa. Mwisho akasema ni kweli, wakati wa mtume maulidi ilikuwa hakuna, ni kweli, ni kweli maulidi ni bid'a, ni kweli, lakini hatuwezi kuwaacha wazee wetu. Takbir. Si tukamaliza. Lakini sasa leo anagomba huko Dar es Salaam kwamba Sheikh Kasim Mafta na Sheikh Muhammad Isihaka hawa tusiwape ushirikiano, tusiwape misikiti wakafanya dawa zao. Sababu ni kwamba wanampinga shekhe na hawa wanakiri kwamba wamesoma tamta kwa shekhe. Sasa kwa sababu ya kumkataa shekhe, kumuona vipi, sasa tusiwape ushirikiano, tuwatenge. Nasema mimi binafsi, narudia, sikufanya kinyume na shekhe hata siku moja, na nakiri kweli kwamba mimi nimesoma kwa Shekhe Muhammad bin Ayub, nakiri hilo, na hili sitabadilisha kwa sababu sibahatishi, sitabadilisha. Lakini narudia, Kivumbitifu hapa zamani ilikuwa ni kikanda kidogo, kwa sababu sasa hivi Tanga imekuwa ni moja, na kama ni mji mmoja, lakini mwanzo ilikuwa ni kijiji mbali, Mwahako mbali, Kivumbitifu mbali. Kulikuja mzee mmoja kwa shekhe, nipo mwambia shekhe, watu wamekataa kuchanga maulidi, hawataki. Sasa itabidi tukawafanyie nguvu, tuwalazimishe. Shekhe amwambia hapana, usilazimishe watu kwa kitu kisichokuwa dini. Usiwalazimishe watu kwa kitu ambacho si ibada. Na yasikie kwa masikio yangu. Maulidi hapa Tanga nimekuja nayo mimi mwaka 1933 ndio mmeleta mimi maulidi hapa Tanga. Ilikuwa tukiyasoma na vijiandazi, si ibada ya kulazimisha watu kugombana na watu, hapana. Sasa mimi leo nikisema maulidi si ibada nampinga shekhe kwa hivi? Hapana. Hivyo hivyo shekhe alikuwa na tawi lake la tatu nadhani. Tawi la kwanza ni Nyanjani, tawi la pili ni Kivumbitifu, tawi la tatu Kwale, wilaya ya Mkinga, kuna kijiji inaitwa Kwale. Kulifanywa maulidi Kwale, shekhe akaja pale Kwale kwenye maulidi akasema, sisi tuliokuja maulidi haya ya Kwale tuna gunia moja moja za dhambi. Hayo si kwamba labda nimeambiwa, nasikia. Sisi tuliokuja maulidi haya tuna gunia moja moja za dhambi. Sijui watu wa Kwale wenyewe mna gunia ngapi ngapi? Kwa nini mmeacha ibada ya kusomesha watoto, wafanya kitu si ibada? Sasa leo nikisema maulidi si ibada nampinga shekhe? Hapana. Kwa faida, mkutano Fanywa Tamta ni mkuu wa wilaya ya Lushoto na mashehe wa wilaya ya Lushoto kuhusu bidaa wa maulidi. Mimi niko Mlalo, nakataa maulidi ni bidaa. Ikabidi serikali kule ije kumwambia shekhe, tumekuja sisi, huyu kijana kaja na bidaa. Ni kweli ni bidaa, kijana arudi Mlalo, si bidaa, abakie hapa tu. Shekhe anasema, akasimama anasema, jamani mashekhe mliokuja nyinyi kutoka Mlalo Lushoto, kuanzia hapa kote mpaka hapa hapa vitabu mnaviona. Shekhe mmoja anyanyuke, enda akalete kitabu pale kinachosema maulidi si bidaa, alete hapa. Mimi nasema maulidi ni bid'a. Sasa kama kuna shekhe anasema si bid'a, haya atoke mtu shekhe vitabu hivi, aangalie kitabu chote alete hapa. Natoa dakika 5. Dakika 5 zikamalizika, hakuna shekhe aliyonyanyuka kuleta kitabu. Shekhe amwambie mkuu wa wilaya, je, umeona maulidi ni bid'a, maulidi si ibada, ndio maana hawakuleta kitabu. Msije mkajiuliza mbona wewe wafanya. Pamoja na kufanya mimi, lakini kufanya kwangu hayatafaa kuwa maulidi yasiwe bid'a. Hayo yanazungumzwa nipo. Je, nikisema maulidi ni bid'a nimempinga shekhe? Hapana. Kinachozungumzwa ndugu zangu Waislamu, je, kinachofanywa kwenye maulidi ndipo tulipo na ndio ninachozungumza mimi, ndio sifa za Mtume. Je, yanayosomwa yakisomwa, watu wakisema sallallahu alaihi, aliyetajwa ni Mtume? Hapana. Ndicho ninachoweka wazi mimi kwamba anatajwa mtu mwingine au kitu kingine, watu wanasema sallallahu alaihi. Sasa tulizungumza Barazanji, wenyewe wanasema sisi hatusomi Barazanji. Nilimsikia shekhe mmoja, nilimuona kwenye klipu moja, shekhe mmoja wa Tanga, sitomtaja, anasema sisi hatusomi Barazanji, tutasoma Sumtu Durar. Sasa leo nimekuja na Sumtu Durar, tusikilizeni. Je, ya msifu Mtume? Je, wanavyomsifu Mtume ndivyo? Ndio mada yetu ya leo. Nataka muwe makini kidogo. Wanasoma hivi. Huyu shekhe mmoja wa Dar es Salaam, huyu Muhammad Idi Mwambungu, anasema anasoma mbele za watu kwa kebehi, kwa kejeli. Sio kwa kejeli, na tafsiri, natoa mifano watu waangalie. Mfano, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Usomaji wake huu sio kama ya Tajalla al-haqqu fi alami qudusihi al-wasi' tajalliyan qada bi intishari fadlihi fi al-qarib wash-shasi' sallallahu alayhi falahu alhamdu alladhi la tanhasru afraduhu bita'dad wala yumallu takraruhu bikathrati tardad. Hadha salli wa sallim. Je, kataja Mtume? Hapa ndipo tulipo. Kataja Mtume kweli? Mbona watu wasema sallallahu alaihi? Hiki ndicho ninachokiweka wazi. Sikatai Mtume asiswaliwe, hapana. Kumswalia Mtume ni wajibu, lakini akitajwa, kama hakutajwa yeye, ukisema sallallahu alaihi wakusudia nini? Anasema tajalla alhaqu fi alami qudsihi alwasi, imetukuka haki katika ulimwengu Utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliompana. Tajalli yanqadha bintishari fadhi, kutukuka ambako kumehukumia kuenea fadhila zake. Fil qaribi washtasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Sallallahu alaihi. Jamani, ni kweli yeah? Ukisema hivyo upate thawabu? Hapana. Tajalli yanqadha falahu alhamdu alladhi la tanhasur afraduhu bitada, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa ambaye hazidhibitiki afraduhu peke yake, bitaadadi, kwa kuhesabika, wala yumallu takraruhu, wala hakuchoshi kule kukaririka kwake, bikathrati tardad, kwa wingi wa kurudia rudia kumtaja Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Je, ndivyo? Hilo ndio nazungumza ndugu zangu Waislamu, sizungumzi kitu cha kubahatisha, nazungumza tafsiri. Mashekhe zangu nilikuwa ninavyoomba, kinachozungumzwa usizungumze kejeli, usizungumze dharau, hapana, zungumza tafsiri, ndiyo sio, ndio cha kuzungumza. Lakini kumbe tafsiri ndivyo na ndivyo ilivyo. Haya, alafu anasema anaimba kasida kwa dharau, kwa kucheka. Ile kasida inaimbwa watu wakidhania wamsifu Mtume, kumbe hapana, hawamsifu Mtume. Ndicho nazungumza kwamba kwenye maulidi lau kwamba ingelikuwa asifiwa Mtume moja kwa moja, ingelikuwa hana kasoro, kwa sababu kumswalia Mtume ni ibada, kumsifu Mtume ni ibada. Sasa haya nimesema hapa, fil qaribi washasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Sallallahu alayhi, mahali pake ni wapi? Haina mahali. Sallallahu alayhi, tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu rehemu juu ya Muhammad, si aliyetajwa, ila alaihi, juu yake nani? Muhammad ndiye aliyetajwa. Sasa si aliyetajwa, fil qaribi washasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Sallallahu alayhi, je, asaliwa aliye mbali, aswali aliye karibu? Ndio nazungumza hivi. Bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, anasema wala yumallu takraruhu bikathrati tardad, wala hakuchoshi wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauchoshi. Sasa ukisema hivyo ndio sema Allahumma salli wa sallim alayhi? Hapana, ndugu zangu Waislamu, ndio hivyo hali halisi ilivyo. Je, itakuwa sahihi? Hapana. Haya, kwa mukhtasari, lazima mukhtasari kuleta mifano iliyo hai. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan turibu biha al-lisan amma tadammanahu al-janan min at-tasdiq biha wal-id'an sallallahu تثبت بها في الصدور من الإيمان كواعظ وتلوح على أهل اليقين بسر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. اللهم صل وسلم. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله صلى الله. Sawa ndugu zangu Waislamu. Sasa Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nakiri kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki la Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Shahadatan turibu biha lisan, shahada ambayo ulimi unaweka wazi kwa hilo. Amma tadhammanahu aljanan min at-tasdiq biha wal-id'an, katika kukubali hiyo shahada na kudhalilika kwa sababu ya shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim alayhi, mahali pake ni wapi? Tathbutu fiha biha bi suduri min al-iman ka'ain, shahada ambayo inathibiti katika imani, katika nyoyo kwa imani na misingi yake. Wataluhu ala al-yaqini min sirri dhalika al-idhan, inajitokeza juu ya wenye yaqini katika siri ya kule kudhalilika kuitangaza kwake. Watasdiqi shawahiduhu, na kukubali ushahidi wa shahada ya la ilaha illa Allah. Haya, sallallahu alayhi wa nafasi? Hapana. Sasa hiki ndugu zangu Waislamu ndicho hicho ni maulidi yote. Vitabu vyote vya maulidi viko hivyo. Hakuna kitabu cha maulidi cha mtaja mtume 100 kwa 100, hamna. Ni vitu vingine vinatajwa, alafu tunasema sallallahu alayhi. Ndiyo kosa tunachokizungumza. Hatuzungumzii kumkejeli mtu, hapana. Hatuzungumzii kumdharau mtu, hapana. Wala hatuzushi kwamba sio anazusha kwamba maulidi si ibada, si dini. Sasa mimi binafsi nimeyasikia mdomoni kwa shekhe wangu Muhammad bin Ayyub al-Marawi, namtaja kwa vizuri tu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alafu sasa mambo kama hayo yale ya kitabu kimesomwa, hakuna mahali palipotaja mtume, palipotaja kitu gani, watu wamemswalia mtume mahali sipo. Alafu sasa watu wanasoma kasda. Kasda zamani ilikuwa hizi kasda zikiimbwa Kiarabu kigumu, ni kigumu Kiarabu, hasa Kiarabu cha mashairi kigumu. Sasa hivi watu waimba Kiswahili hivi sasa, waimba Kiswahili. Narudia, ikibahatika yale maulidi yanayosoma ni mtu wa Shamsia, ataimba kasida kuisifu Shamsia, ndio ugomvi uliopo. Ikibahatika aliyosoma maulidi ni mtu wa Zaharau, ataimba kasida kuisifu Zaharau baada ya kumsifu mtume. Tulikwenda Kisimatui, na Kisimatui kufanya muhadhara pale. Kisimatui wenyewe ni Zaharau, pana tawi la Zaharau. Nikatoa mfano kama hivi kwamba kama mtu ni wa Zaharau anaimba kasda kuisifu Zaharau. Nikatoa mfano, ayaman jita min budi walam ta'lam jawal ma'wa, ayaman jita min budi walam ta'lam jawal ma'wa, fazahara allati qasamat fi takadhir rajwa, fazahara allati qasamat fi takadhir. Allahumma salli ala. Wapi mahali pake? Kwa maana kwamba ewe ambaye umekuja kutoka mbali, ayama jita min budi, wewe uliokuja kutoka mbali, walam ta'lam jawal ma'wa, hujui mahali pa kufikizia ni wapi, fazaharau, fikizia Zaharau, samati fi Tanga dhirajwa, fikizia hapo. Haya, pana mtume hapo. Sasa ukisema hivi basi umekejeli, si ibada. Nilipotoa mfano huo, yule mwalimu wa Zaharau pale Kisimatui akaja akanipokonya maiki.
Hapo nipo kwenye maiki, pana mwenzangu hapa Ansar akanyanyuka akampiga ngumi akaanguka. Kidogo utaona watu wanakuja, kuna mapanga na magongo na vyuma, tungekufa siku hiyo. Lakini bahati nzuri, tunasema bahati nzuri, maiki ilikuwa iko wazi, haikufungwa. Kuna polisi wanapita huko, wakasikia kwa mbali fujo, huyo, wakaja. Walipokuja wakakuta vita ndio takaianze, magongo na mapanga na vyuma. Tukashikwa Ijumaa, tukatiwa ndani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mahakamani, tukafunguliwa kesi ya kupigana hadharani. Sasa si Sheikh Zahrawi yupo, kwa nini asije kusema kwamba tafsiri sio haja na ngumi? Ni kwamba tafsiri ndiyo. Ninachokizungumza ndugu zangu Waislamu, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kama mfano ni watu wa Tamta ndio ambao waliopo wamesoma maulidi ya mlango kama huo, kwanza hakumtaja Mtume, watu wamesoma sallallahu alaihi, alafu ataimba kasida ya kuisifu Shamsia, hatuimba kasida ya kumsifu Mtume. Ashamsu ummu masadiri al-anwari tabdu wa tahdi an-nasa fil ansari hal fil aradi was-samai nadhiruha kalla waqad jalla anil aghyar. Mama sasa nikasema ashamsu ummu masadir al-anwar, Shamsia ndiyo mama wa kifua cha nuru zote. Tabdu wa tahdi an-nasa fil amsar, inajidhihirisha Shamsia, inaongoza watu katika miji. Hal fil aradhi was samai nadhiruha, je, katika mbingu na katika ardhi jua lina mfano wake? Kalla, hapana, halina mfano. Qad jalla ghayr. Sasa kasifiwa Mtume au imesifiwa Shamsia? Shamsia. Haya maulidi ni ya Mtume au ni ya Shamsia? Ni ya Mtume. Mbona kasida sizo za kumsifu Mtume? Hiki ndio tunakizungumza. Hatuzungumzi kukejeli, hatuzungumzi kusemaje, tunazungumza makosa yanayofanywa, muda unaopotea si wa ibada. Ndugu zangu Waislamu, pia kuna ubeti hapa unasema hata baraza fi alami shahada basharan la kalbashar, yani Mtume alitoka kwenye migongo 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 mpaka ikafika tumboni kwa nani? Kwa Amina, mpaka akatoka kwenye ulimwengu wa kuonekana huyu Muhammad, lakini amekuja ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu. Swali, akiwa si kama mtu anakuwa nani? Akiwa amekuja kwa sura ya mwanadamu lakini si kama mwanadamu, anakuwa nani? Anakuwa malaika? Hapana. Anakuwa jini? Hapana. Anakuwa nani? Je, ukisema hivyo umemsifu Mtume? Hapana. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, mwanadamu tumemuumba katika sura nzuri, katika umbo zuri, tumemuumba hivyo. Sasa Muhammad akiwa si kama mwanadamu anakuwa nani mpaka awe na sura nzuri, mpaka awe na umbo zuri?
Haya, tumsikilize huyu Simtuddurari, tumsikilize huyu anayesema Muhammad amekuja duniani si kama mtu, au tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qul innama ana basharun mithlukum, waambie mimi ni mtu katika kama nyinyi. Qul innama, narudia, innama ni adatu hasri, kilugha ni adatu hasri. Kinachokuja baada innama ni hakika ndivyo kilivyo. Innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi. Allah anamwambia Muhammad, sema, waambie kwamba wewe ni mtu kama wao. Huyu nani? Habshi, ni Habshi huyu, Habshi Alawi anasema hata baraza fi alam basharan la kal bashar, mpaka akajitokeza katika ulimwengu mtume ni mtu lakini si kama mtu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia waambie wewe ni mtu kama wao. Yeye anasema si mtu. Nani wa kushikwa? Ni Mwenyezi Mungu, ni Habshi? Habshi anakosea. Sasa ukisema Habshi kakosea, kwa nini unamwambia mtu ni mwongo? Kakosea, kwani hakosei? Siku moja ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad aliswali al-asiri rakaa mbili, akatoa salamu. Alipomaliza akafuatwa ni sahaba mmoja akiitwa Dhul-Yadain, ya Rasulullah, umepunguza swala au umekuja wahi mwingine? Akasema sikupunguza swala wala hakuna wahi mwingine. Kwani kuna nini? Umeswali rakaa mbili. Mtume akawauliza maswahaba wengine, ni kweli kama anavyosema Dhul-Yadain? Wasema ndio, swali rakaa mbili. Mtume akarudi akaja akaswali rakaa mbili ambazo akabakisha, alafu alipomaliza akawaambia, innama ana basharun mithlu ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakiruni, si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi, nasahau kama mnavyosahau nyinyi, nikisahau nikumbusheni. Sasa Mtume Muhammad mwenyewe anakiri ni mtu, huyu anatuambia si kama mtu. Mkweli ni nani? Na ni Muhammad ndio mkweli. Habshi atakuwa nani? Muongo. Sasa ukisema Habshi ni muongo, kwa nini muongo ni muongo? Kwa nini asiwe muongo? Kwani akiwa Habshi akiwa muongo ndio nini? Kwani nani ambaye asiwe muongo? Kafikia hatua gani mpaka asiwe muongo? Ni muongo. Kwa sababu Mtume Muhammad anamwambia innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Habshi anasema basharan la kal bashar, ni mtu lakini si kama mtu. Sasa mkweli hapa ni Mtume Muhammad, mkweli ni Habshi. Alivyosema uongo Barazanji, alivyosema uongo Habshi, hivyo ni uongo wote, uongo, sidanganyane. Mtu akwambia sasa inakuwaje Habshi awe muongo? Kwani Habshi akiwa muongo itakuwaje? Ndugu zangu Waislamu, siku moja Mtume Muhammad alimtuma sahaba ende akachukue zaka mji wa karibu jirani, nenda wenyewe kule wamekubali, wameamini, watatoa zaka, nenda akachukue zaka. Wale watu pale kijijini, baada ya kuelewa kwamba anakuja mgeni kutoka kwa Mtume, wakatoka nje kumsubiri, kumpokea. Yule mtu kufika pale, alipoona watu wametoka pale, akarudi nyuma, akakimbia, akaja akamwambia Mtume, wamekataa. Mtume akaandaa jeshi jihad, kwa sababu wamekanusha zaka, nguzo. Mtume akapanga jeshi tayari wanataka kutoka, ikashuka aya pale pale katika Sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, enyi walioamini, akiwajia mtu fasiki kwa habari, mchunguzeni, ichunguzeni ile habari, msije mkawaadhibu watu kwa kutojua, Mkapambaukiwa hali ya kuwa mtajuta. Mtume akamwita yule kijana, njoo bwana, vipi aya imeshuka hii? Asema ni kweli, hakukataa. Zamani pale kijijini nilifanya visa mimi kabla ya Uislamu. Sasa nilipokwenda niliona wametoka, nikaona wamenisubiri kutaka kulipiza, ndio nikarudi mbio, lakini hakukataa. Sasa huyu kasema kweli kama kakimbizwa. Sasa uongo. Sahaba akasema uongo. Lakini maswahaba wana sifa ya kutubia haraka, wana sifa ya kukiri. Habshi hataki, wapenzi wa Habshi hawataki. Habshi kasema uongo. Hata baraza fi alami ashahada, mpaka akajitokeza katika ulimwengu wa shahada wazi kabisa, basharan la kalbashar, akaja ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Akiwa si mwanadamu, ndio tunasema akiwa si mwanadamu anakuwaje? Mbona hakuweka wazi? Katuambia tu si mwanadamu. Kama si mwanadamu ni nani? Ndio yale ya Barazanji yale. Barazanji asema walitamka wanyama wa Makuraishi kwa lugha ya Kiarabu fasaha, sawa. Wanyama wa mashariki na wa magharibi walipeana habari kwa lugha gani? Mbona hakutuambia? Walipeana habari kwa lugha gani? Hawa wanyama wa Kikuraishi wasema lugha ya Kiarabu, wale wanyama wa mashariki na magharibi kutana kwao walizungumza lugha gani? Kwa hiyo sasa haya ni maneno ya kweli, maneno ya kweli yanakuwa wazi. Sasa Habshi anasema alikuja katika ulimwengu ni mtu lakini si kama mtu. Je, anakuwa nani akiwa si kama mtu? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad kwamba sema innama ana basharun mithlukum, waambie mimi ni mtu kama nyinyi. Mwenyezi Mungu anathibitisha Muhammad ni mwanadamu. Ye Muhammad mwenyewe akasema innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Ansa kama tansauna, nasahau kama msahau nyinyi. Fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni. Mwanadamu. Je, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad akiwa si mwanadamu, ubora uko wapi? Ubora wake uko wapi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema laqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Wa hamalnahu fil barri wal bahri, tumemchukua bara na baharini. Warazaqnahu min at-tayyibati, tukawaruzuku wanadamu vyakula vizuri. Wafadhalnahum ala kathirin khalaqna tafdila, tukamfanya bora mwanadamu kuliko viumbe wote ni bora. Sasa Mtume Muhammad akitoka kwenye binadamu anakuwa bora tena? Mtume Muhammad ni bora akibakia kwenye binadamu. Tukimtoa kwenye binadamu anakuwa si bora. Allah anasema wafadhalnahum ala kathirin khalaqna tafdila, tukamfanya bora katika tulioumba kushinda viumbe wote, mwanadamu ni bora. Sasa Muhammad akija kama si mwanadamu, je, anakuwa bora? Tunamtoa kwenye ubora, ndio tunachokataa sisi. Ndugu zangu Waislamu, kwa mukhtasari, tutazungumza kwa mukhtasari sana ili ifike mahali pazuri. Katika mlango wa maulidi wa kitabu cha hiki Simtu Durar, mtungaji wa kitabu hiki ni Imamu al-Aqtab al-Arif billah As-Sayyid Ali bin Muhammad bin Hussein bin Abdullah bin Sheikh Al-Habashi Al-Alawi amutafi Madinati Siuni, yani amekufa Siuni, huko Hadharamuti kuna mji wa Siuni, ndiko kwao Habshi, amekufa huko. Sasa anasema waqad balaghana fil ahadith al-mashhura, asema imetufikia katika hadithi mashuhuri, anna awwala shay'in khalaqahu Allahu, hakika kitu ambacho Mungu amekiumba mwanzo huwa nurul muda fi hadhihi sura, ni nuru ya Mtume Muhammad. Fanuru hadha alhabibu awwal makhluq baraza fi alalam, nuru ya huyu mpenzi Muhammad Ndio mwanzo ya viumbe iliyoumbwa katika ulimwengu. Wa minhu, kwenye nuru hiyo, tafara alwujudu khalqan ba'da khalqi, ndio ikatoa viumbe, kila kiumbe kinatoka kwenye nuru hiyo, kila kiumbe nuru hiyo. Fima hadatha wa ma taqaddam, katika kilichotangulia na kilichokuja nyuma, vyote vimetoka kwenye nuru ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mwenyezi Mungu aliumba nuru ya Muhammad kama hivi, alafu ikawa hii nuru inatoa matone, ikitoa tone anaumba Mwenyezi Mungu mbingu, alafu ikitoa tone anaumba ardhi, ikitoa tone aumba nyota, ikitoa tone aumba, yani vitu vyote kwamba vimeumbwa na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa anavyosema huyu Habshi. Je, ni kweli Muhammad ni mwanadamu? Mama yake ni Amina, baba yake ni Abdullah, kazaliwa Maka, amekufa, amezikwa. Sasa kama ameumbwa nuru hii, nuru yake Muhammad imeumbwa viumbe vyote, afia nini? Mbona afa? Si hilo tu, ndugu zangu Waislamu, anasema Habshi, وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال، hakika wametoa Abdul Razzaq kwa sanadi yake, lakini bisanadihi, kwa sanadi yake, an Jabir bin Abdullah al-Ansari, kutoka na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, bi abi wa ummi, na apa kwa baba yangu na mama yangu, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah, nipe habari kitu gani cha mwanzo Mwenyezi Mungu amekiumba, kabla al-ashya, kabla vitu vyote. Kwanza kiapo cha bi abi wa ummi, na apa kwa baba na mama. Je, mtu akiapa na baba yake na mama yake ni Muislamu? Mtu anaapa kwa Allah, anaapa kwa baba na mama. Je, mtu anaapa kwa baba na mama mbele ya mtume, mtume amkubalie? Mtume akamwambia, qala ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'a, Mwenyezi Mungu aliumba kabla vitu vyote, nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi, aliumba nuru ya mtume wake Muhammad, mtume wake Muhammad kwa nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu alijimega nuru yake akamuumba nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume ana nuru, ana sehemu ya nini? Ya uungu. Je, ni kweli? Ndio nasema vitabu vyote vya maulidi vina uongo. Alivyomuongo Habshi, yani Barazanji, ndivyo alivyomuongo Habshi naye kwenye kitabu hiki Maulidi haya. Anasoma kwenye Maulidi, tunasoma kaitikia. Min nurihi, yani inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'a nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi, Mwenyezi Mungu kaumba nuru ya mtume wako Muhammad kutoka na nuru yake Mwenyezi Mungu, min nurihi, kutoka na nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ita ugomvi sana hapa Tanga, ugomvi kweli. Almarhum Sheikh Suleiman Mbwana, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ndio. Sheikh Muhammad bin Ayub al-Marhum anasema hapana, si kweli. Kuna ugomvi mkubwa, masheikh wanagombana. Huyu asema kweli Mwenyezi Mungu alijimega nuru yake akamuumba mtume. Sheikh anasema hapana, hadithi si sahihi, hadithi ni maudhu. Lakini hebu na sisi tusemeni sasa kweli Mwenyezi Mungu ajimege nuru yake amuumbe Muhammad, alafu Muhammad ajazaliwe ni Amina, starehe ya Amina na Abdallah imzae Muhammad, aliumbwa na nuru ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli? Ndio twasema vitabu vyote vya maulidi Havina ukweli, hatufuatilii. Leo tungefuatilia basi ingekuwa tatizo. Hatusomeshwi, tungesomeshwa tungejua haki ilivyo. Waqad warada min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah kuntu awwala an-nabiyina fil khalqi wa akhirun fil ba'th. Mtume anawaambia, amwambia Abu Huraira, mimi ndio mwanzo wa mitume kuumbwa, ni wa mwisho kuletwa. Yani kaumbwa mwanzo lakini kaletwa mwisho. Yafanana uumbwe mwanzo alafu uachwe uletwe mwisho. Nini maana? Ndugu zangu Waislamu, nasema kwamba vitabu vyote, narudia, vitabu vyote vya maulidi vyote havina ukweli, ni uongo mtupu. Na yeyote ile ambaye atasimamia jambo la maulidi, basi anasimamia jambo la haramu, hapati faida, hapati thawabu. Ingawaje watu waambiana, watu wadanganyana, watu wafanyaje, lakini hakuna la msingi la kukubalika katika swala hili. Ni mengi ya kuzungumza, kama ninavyorudia kwamba tukisoma kitabu kimoja kimoja kwa siku moja mbili tatu hatufiki mwisho. Sasa basi, kwa faida, tukiacha kitabu, inshallah misikiti ni mingi ya Ansar, tutajitahidi kutembelea misikiti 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 mpaka tufike mahali pazuri. Shekhe wetu Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan, shekhe, nasema ni shekhe mpaka kafika kiwango cha kutunga kitabu, ni shekhe kafika kiwango cha kutunga kitabu, ana elimu. Hatujasema hana elimu, ana elimu safi kabisa, lakini ukisoma elimu yake na kitabu chake, mtu akasirika, aona kama wamkosoa. Hatumkosoe, tunamuunga mkono kwa hayo aliyosema kitabu chake. Anasemaje? Qultu, nasema naam, ndiyo. Inna ijtimaa nasi, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati almaulidi nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathun, ni jambo limezushwa. Lam yakun fi asri nubuwa, halikukuweko wakati wa Mtume. Bal ma dhahara illa fi qarni sabi'i alhijri, jambo hili halikudhihiri ila karne ya saba ya hijiria. Na maana kwamba karne moja ni miaka mingapi? 100. Ikiambiwa karne saba ni miaka mia ngapi? 700. Ni kwamba jambo hili limedhihiri karne 700 baada mtume ashakufa. Mtume alipokufa tayari Qur'ani imeshamalizika. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mtume anakufa tayari hii aya ipo. Mbona yawa ndio hoja ya maulidi? Na hili jambo anasema limezuka karne ya saba, limezuka karne ya saba. Na shekhe huyu hakuwa mchoyo, anasema kwamba lakini asema, lakini hebu tuwaulize wenye kukanusha maulidi, ni maulidi tu ndio yanaotosha kuitwa ni bid'a dhalala? Akasema hebu na waangalie, hal kana fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam salatu tarawih 36 rakaa, je, wakati wa mtume kulikuwa na tarawih rakaa 36? Sheikh anauliza kwamba anakiri maulidi yamezushwa, ndiyo, si maulidi tu, hata tarawih rakaa 36 pia imezushwa. Swali linakuja, si twasoma twaswali rakaa 36?
Wanaoswali tarehe 36 ni wangapi? Kina nani? Ni huko huko. Wanaoswali tarawehe raka 20 na raka 3 za witri ni hao. Shekhe pia anakiri kwamba hayo pia ni bid'a. Shekhe anakiri haya. Kwa mukhtasar, sio kwa mukhtasar, tulikuwa tukitoka hapa twende msikiti wa kule Usagara kule, lakini mvua ikawa nyingi ikazuia. Kwa leo kama mvua itakuwa ni kama hivi hakuna, inshallah tutawatangazia siku nyingine tukakutane kule. Sheikh Muhammad bin Abubakar anasema innana naqul, sisi twasema, innal maulida an-nabawiyya, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilu min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinu, lakini hatusemi kwamba maulidi ni dini, au min ad-din, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashru'a, au ni ibada iliyoshariwa. Hatusemi hivyo. Ndugu Waislamu, sisi tuko pamoja eh? Anasema maulidi yana dalili katika dini, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu, lakini hatusemi ni dini au ni katika dini au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi ni hivyo. Sasa kama si dini, kama si katika dini, kama si ibada, dalili ya kwamba yanajuzu iwapi? Kama si dini, si katika dini, si ibada, tukifanya tutapata nini? Ndipo kujiuliza. Tukisoma kitabu hiki hatukisomi labda kumpinga shekhe, hapana. Twakisoma tukimuunga mkono shekhe, tumuunga mkono kwa juhudi kubwa. Lakini kwa nini kafikia hatua hiyo? Ni Habshi hapa, huyo Habshi aliposema kwamba wa minhu tafarraa alwujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatha wa ma taqaddam, sallallahu alayhi. Kutoka na nuru ya mtume ndiyo kumetoka ulimwengu, kitu baada ya kitu. Ile nuru ya mtume ilipoumbwa ni Mwenyezi Mungu kama hivi, alafu ikawa inatoa matone tone tu mbingu tu ardhi tu mwezi, ile mbingu, kwamba vyote vyote hivi ambavyo vimeumbwa dunia hii vyote ni kwamba nuru ya nani? Ya Muhammad. Je, atakuwa mtu? Si mtu. Lakini Allah anathibitisha kwamba nani? Ni mtu. Qul innama ana basharun mithlukum, waambie si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi. Hiyo hailai, lakini nimetumwa kwenu nyinyi, nimetumwa tu, lakini ni mtu kama nyinyi. Tofauti ni hiyo tu. Yeye mtu mwenyewe anasemaje? Yeye anasema si mtu, anasema innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Ansa kama tansauna, nasahau mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni. Dalili kwamba ni mtu, ndugu zangu Waislamu, asiyekuwa kiumbe hafi. Sasa Muhammad amekufa, kuonyesha ni mtu. Sasa mwingine akija sema si mtu, ndio utasema ni muongo. Alivyo muongo Barazanji ndivyo alivyo muongo Habshi, muongo. Lakini ukisema Barazanji ni muongo, mtu sasa itakuwaje Barazanji? Kwani nani? Kwani Barazanji ni nani? Ni mwanadamu. Habshi ni mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, hili halitaki elimu kubwa. Kwa mwanadamu ni kwamba mwenye mtume ni mwanadamu sawa sawa kabisa. Nilisema kitabu hiki kina uchafu mno. Huyo Habshi ni mtu wa Siuni, mtu wa Hadharamuti, Siuni ndio kwao. Sikiliza anavyosema, Anasema kharajtu dhata yaumin, nilitoka siku moja mimi, wa ana bil madinati almunawwara, nikiwa Madina, liwajhi qawiyin ila alhujrati sharifa, na kwenda kwenye chumba cha kaburi ya Mtume almutahhar, ala an yaqbalani annabi sallallahu alaihi wasallam ala ma fiya wajantu tujaha dharihihi sharif, nikawa nimeelekea kaburi yake tukufu, nimeielekea hii. Wa idha ana biumudi min nuri, ghafla nikaona nguzo ya nuru imesimama kwenye kabri ya Mtume, fi kabri sharif. Wa idha bidhati sharifa, ghafla ni Mtume mwenyewe akajitokeza wazi, almutahhar. Tashakhasat min dhalika nuru, akatokea mtu kwenye hiyo nuru. Sasa akatokea Muhammad mwenyewe sasa. Wa huwa yaqul li, na huyu Muhammad anasema, Habsha anaambia mimi, ama tarda ya Ali anna a'malaka wa amala ashabika maqbula, huridhiki we Habsh, we nani Ali Habsh, huridhiki kwamba amali yako na jamaa zako imekubaliwa inda Allah, Mwenyezi Mungu. Faqultu bala Rasulullah wa ta'akhadtu min haibatihi, nikarudi nyuma kwa kuogopa Mtume wa salama. Angalia uongo huo. Yani narudia Kiswahili sana. Habshi anasema nilikwenda Madina mimi, nikaenda kwenye kaburi ya Mtume, ghafla nikaona nguzo imejitokeza ya nuru kidogo, akajitokeza Mtume mwenyewe. Sawa, alikwambia ni huyu ndiye Mtume na Mtume amekufa humjui. Sasa alikwambia huyu ndiye Mtume na haya, akamwambia Habshi, hivi bado hujakubali, hujaridhika kwamba amali zako zimekubaliwa? Yani ile kule kukaa wakaupiga matana niye kubaliwa, kukubali. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu baada ya kufa aliacha shamba, akasema sisi mamitume haturithiwi, tunachokiacha sadaka. Fatima mke wa Ali ambaye ni mtoto wa Mtume akataka kurithi ile shamba, akaambiwa na Abubakari, hapana, Mtume kasema mitume hawarithiwi. Kwa na ugomvi kati ya Abubakari na Fatima, si angetoka akaja akaja ugomvi, mwanaye ana ugomvi, angetoka aje atoke kwa Habshi miaka 200, miaka 700, amfuate Habshi amwambie umekubaliwa, baada ya kuja kuwa muomvi na mwanawe. Huoni kama ni muongo wa Habshi? Ndugu zangu Waislamu, si tuko pamoja au unasema peke yangu? Sheikh anakuona uko mbali kidogo. Habshi anasema maulidi yalivyokuwa sahihi ni kwamba alikwenda kumzuru Mtume Madina, akaenda kwenye kaburi yake Mtume, likatokea jinguzo la nuru, ghafla akamkuta ni Mtume mwenyewe. Sasa yule Mtume amwambia Habshi, wewe Habshi, hujaridhika kwamba amali yako imekubaliwa ni Allah, yani maulidi. Sawa. Huyo Habshi kaambiwa nani huyu ni Mtume, wakati hakuwa naye hakumjua. Moja, Mtume Muhammad baada ya kufa aliacha shamba. Alipokufa aliacha shamba, akasema sisi mitume haturithiwi, tukian sadaka. Fatuma akataka kurithi, Abubakar akamwambia Mtume kasema mitume hawarithiwi. Fatuma na Abubakar wakawa na ugomvi kwa miezi 6 mpaka Fatuma amekufa, yuko shonde na Abubakar hawasemani, kisa ni shamba. Si Mtume angekuja muda huo akaja akaamua vita, Mbona haja kwa Habshi amwambia maulidi sahihi? Je, kumwambia Abubakari kwamba angekuja kumwambia Abubakari, bwana mpe shamba huyo, au angemwambia Fatuma acha hiyo habari, shamba kweli misirithi, angemwambia hivyo, lakini akaacha, hakuweza kutoka, hatoki, anaingia huko hatoki, ukiingia huko hutoki bwana. Kama alikuwa watu waingie na kutoka huko ingekuwa kazi kubwa sana. Ndio watu wadanganyana mfugo tatu Ambia maiti haja nyumbani kwa watoto wake kwa mlangoni, angoja Fatiha. Subutu. Haya, tufanye haya, amekuja mwenye kiwanja hiki sasa, amekuja nyumba ni msikiti eh? Ishauzwa nyumba ndani nini. Kwa hiyo utakuta ndio nasema kwamba vitabu vya maulidi vyote vyote, hata kama mtu atakasirika na akasirike afanyeje, lakini vyote vina uongo. Alafu tusije tukaona kwamba labda kwamba kuna nani hasa ni uongo nani, hapana. Na babangu mimi alisoma Lamu, babangu kasoma Lamu kwa masharifu, lakini asema eti mwezi wa Ramadhani alikuwa akiingia kule chumbani kwa Sharifu amkuta Sharifu ala chakula kutoka peponi. Namwambia chakula gani? Tambi. Peponi kuna tambi? Waongo hawafungi tu hao, hawafungi tu chakula kije peponi kila siku kwa Ramadhani mpaka Ramadhani kila siku. Sasa mbona ni tambi? Chakula cha peponi ni tambi. Kullama ruziqu minha min qalu ruziqna min qablu wa utu bi mutashabiha wa lahum fiha azwaju mutahhara. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ndio hali halisi ya kitabu hiki cha Sumtu Durar. Mtungaji ni huyo Muhammad Ali Al-Habshi. Habshi. Sasa huyo Habshi huyu ndiye alizuiliwa pale Yemen, aliambiwa basi mambo maulidi haya acha, akazuiliwa. Hii kuna huku kuna huku, mpaka akaruhusiwa. Aliporuhusiwa akafurahi kabisa, akatunga shairi, twaimba kwenye maulidi huku, lakini shairi kaimba Habshi alipokubaliwa wapi? Yemen. Qala al-fata al-habshi yatibu zaman, qala al-fata al-habshi yatibu zamanana idha dhakarna saf harama, idha dhakarna saf harama. Qala amesema alfata kijana, Habshi anaitwa Habshi, yatibu zaman, imekuwa nzuri zama yangu ya kukubaliwa kufanya maulidi. Idha dhakarna, wakati ukikumbuka safu harama, uwanja wa kucheza rama. Rama ndugu zangu Waislamu ni ibada ilifanywa ni Mayahudi. Rama ni ibada ilifanywa ni Mayahudi. Yule Samiri alipotengeneza ng'ombe wa shaba, alafu wakakaa kujipanga kuangalia namna kumwabudu. Sasa yule Samiri ana akili, ng'ombe kakaa tu hivi hivi, akaenda kule nyuma akamtoboa kule matakoni, akamtoboa akamwelekeza upepo, akaunguruma. Sasa wale furaha wakacheza rama. Rama ni kule kucheza hivi. Rama kule kucheza rama ni ngoma, ni ibada ifanywa Mayahudi kuabudu ng'ombe wa shaba. Sasa leo kwenye maulidi wafanyaje? Wacheza rama. Rama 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 rama, watu wakita magoti wacheza rama. Eh? Waimbaji wale watu wa nani, watu wa Ma'wal Islam. Ni rama ya taklisa taklisa toka zamani kabisa taklisa, toka zamani ya Mayahudi, na ambao huipinga taklisa habibi ni kwa lengo si hakika taklisa, na ambao huipinga taklisa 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 ni rama ya taklisa taklisa toka zamani kabisa taklisa. Ni rama, ni ngoma, ni ibada ya kujiwa. Sasa Habshi asema qalal fatal habshi yatibu zaman idha dhakarna safa harama, tukikumbuka uwanja wa kupiga rama. Rama ni ibada ilifanywa ni Mayahudi walimwabudu ng'ombe. Je, maulidi itakuwa ni ibada? Habshi ni mtume, na sisi tumekuja kumsifu mtume. Mbona waimba nyimbo za Habshi? Kule Yemen kuna mji unaitwa Tarim, Tarim Yemen.
Kuna sheikh aitwa Faqih. Sasa huku Tanga twaimba bil faqih muqaddam, bil faqih muqaddam wa bitarim natawasal ya karim. Tuko Tanga kwa faqihi muqaddam na Tarimu. Tarimu ni mji huko Yemen. Kwa huyu mwanachuoni alitangulizwa na Tarimu na tawasali ya Karim, tunatawasali kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi watu wa Tanga na Tarimu ni wapi wapi? Au Tarimu si ni mji tu kama ilivyo kwaitwaje Palestina? Yatusaidia nini? Je, ukitaja Tarimu ndio umemsifu Mtume? Ndio tukasema maulidi bado haijakuwa maulidi ya kweli. Muda ndugu zangu Waislamu nasogea, lakini tukiangalia kwa haraka haraka, Sheikh Muhammad Al-Burhani anasema haya maneno hatuyasemi kumkebei, hapana, tunayasema kuyaunga mkono, tunayasema kwa kumuunga mkono, yeye kasema kweli. Chukua haki, usijali atoka kwa nani. Sheikh anasema kwenye kitabu chake As-Sa'iqatul Muhriqa kwamba innana naqul, sisi twasema, waqad qulna min qablu, tushasema sana huko nyuma, inna ijtimaa li ajli al-maulid an-nabawi sharif, kukusanyika watu kwa ajili ya maulidi ya mtume mtukufu, ma huwa illa amrun adiyun, halikuwa ila jambo la mila, walaisa min al-ibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote, si ibada. Asema wa hadha, na hili kwamba maulidi sio ibada, ma na'taqiduhu, ndivyo tunavyoitakidi. Kwa nini si ibada maulidi? Kwa nini? Ndio hivyo Habshi aliposema kwamba anna awwala shay'in khalaqahu Allahu huwa nurul mudan fi hadhihi sura, kitu cha mwanzo ambacho Mungu amekiumba ni hii nuru ambayo imewekwa fi hadhihi sura. Fanuru hadha alhabib, nuru ya huyu mtume, awwalu makhluqin baraza fi alam, ndiyo mwanzo wa kiumbe kilichoumbwa katika ulimwengu. Wa minhu, na kwenye nuru hiyo, tafara alwujudu khalqan ba'da khalqi, ndio ulimwengu ukaja kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu, kwamba vitu vyote vimetoka kwenye nuru ya nani? Ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye aliumba vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi. Mwenyezi Mungu yuko hai, yuko hai. Sasa hebu tuchukue mfano mzuri. Mwanadamu ana mikono miwili, ana masikio mawili, ana macho mawili, ana pua, ina tundu mbili, ana mdomo na meno na mikono na kila kitu, si ndivyo? Akitoka roho mwanadamu vile vipo? Akishatoka roho vile vyote, mikono miwili, masikio yote vinakuwa vipo? Havipo. Kama vyote vilivyomo duniani vimeumbwa na nuru ya Mtume Muhammad, yeye hayupo, vitu vingekuwepo? Mbona vitu yeye mwenyewe kaondoka, vitu kaviacha? Ndio tatizo. Pia anasema kwamba yeye alimwambia, yani anasema kwamba Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasulullah bi abi wa ummi, na apa kwa baba yangu na mama yangu. Huyu mtu akisha apa babake na mama yake anakuwa nani? Anayapa atakiwa ape na nani? Na Allah. Sasa anaapa kwa baba yake na mama yake, kuonyesha jambo linakuja ni uongo. Akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah, nieleze mwanzo wa kitu ambacho Mungu amekiumba, kabla la ashya, kabla vitu vyote. Qala, akasema ya Jabir, inna Allah khalaqa kabla la ashyaa, Mwenyezi Mungu aliumba kabla vitu vyote, nura nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nurihi, nuru ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka na nuru yake. Yani Mwenyezi Mungu alimega nuru yake akaiumba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muhammad ana sehemu ya nini? Ya uungu. Je, kama ana sehemu ya uungu, Yeye sasa na Mungu naye mkubwa ni nani? Alimuondoa mwenzake ni nani? Mungu huyu kamuondoa, akaona huyu hajajuu, sasa akamuondoa. Haya, sasa mbona Mungu wewe, Mungu wewe, mbona unazikwa shimoni hata hujitetei? Hivi ndugu zangu, sasa nimesema kwamba ndio twasema vitabu vya maulidi vyote hakuna kilichosema kweli. Ndio nikatoa mfano, Barazanji anasema wanyama wa Kikuraishi walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu mimba mtume imeingia. Haya, alafu sasa wale wanyama walioko mashariki na walioko magharibi walipopeana habari walitumia lugha gani? Mbona hatuambii? Mbona hatuambii kama lugha yao ilikuwa ni ipi? Na wa Maka walisema Kiarabu kwa sababu pale pana Waarabu. Je, kule na kule? Je, Chafi na Ponwe walizungumza lugha gani? Jamani ndugu zangu, hilo ni wazi, kwa sababu mfano Wadigo wanazungumza Kidigo, Wasambaa Kisambaa, Wahindi Kihindi, si ndivyo? Na samaki ndivyo hivyo, Chafi wazungumza Kichafi hivyo hivyo, Ponwe wazungumza Kiponwe hivyo. Sasa kama walipeana habari hao walipeana lugha gani moja ya kuelekea? Ni uongo. Sheikh Muhammad Bakari akasema kwamba waliyatasawaru man shaa ma tasawwar, mtu anayeleta picha yote alete, lianna al-insana huwa al-musaddaqu fima yaqulu nafsihi, mwanadamu anakubaliwa kwa mwenyewe anavyosema, wa haqiqati mu'taqadi, na hakika itikadi yake, la ghairuhu, si mtu mwingine. Wa nahnu naqulu fi kulli mahfalin, si twasema katika kila mahfal, wa majma'i, na mkusanyiko, wa munasaba, na munasaba, inna al-itima bihadhihi al-kayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, laisa min al-ibadati fi shay'in, halikuwa katika ibada chochote kukusanyika watu kwa mfumo huu. Pale 18 pale, ndugu zangu Waislamu, pana msikiti pale waitwa Mahdi. Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan akasema Muhammad Ishaka, ndugu zangu, mimi nikizungumza kitu nazungumza cha ushahidi, sababu Mungu amenijalia nafuatilia mno, alafu matukio mengi na wanipo. Muhammad Ishaka anakisoma kitabu hiki kwa elimu tupu bila kufahamu. Mimi nitakisoma kwa elimu na kufahamu. Nashukuru kwamba anakiri kwamba nina elimu, hilo nashukuru. Mimi nitakisoma kwa elimu na kufahamu. 18 pale tukenda, walikuwa na maulidi pale, akasema kweli kitabu hiki ni changu, kweli msemo huo upo. Upi? Innal itimaa bihadhihi alkayfiyya, hakika kusanyika watu kwa mfumo huu. Akauzungumza mfumo huu, asema kuanza na tawasuli, kusoma Qur'ani, salatu ala nabii, kupiga kasda, kusoma mlango, kusimama watu kiamu na kupika mchele kama upo, kama hakuna maji. Kwa mfumo huu amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay, wala si katika ibada chochote kwa mfumo huu. Je, tukiondoa vyote hivyo, je, pana maulidi? Akaeleza mfumo huu, kueleza mfumo huu watisha mfumo huu. Akaendelea kusema shekhe, fahal yabka baada hadha, je, kutabakia baada ya maelezo haya inkaru limunkiri, kukanusha kwa mwenye kukanusha, wa atiradun limutaridhi, na kukingama kwa mwenye kukingama. Lakini almusibata alkubra, lakini msiba mkubwa, fi adami alfahmi, ni katika kukosa kufahamu maulidi si ibada. Msiba mkubwa. Ina maana ukifiwa ni mtoto wako, ukifiwa ni ndugu yako, ukifiwa ni baba yako, Ukifiwa ni mama yako, ukifiwa ni mke wako, ni msiba. Lakini yote midogo hii, anasema yote ni midogo, mkubwa ni mtu yupo lakini hafahamu maulidi si ibada, si ibada. Waliotuletea maulidi humu ni watu wa Lamu. Lamu wamechukua Yemen. Yemen kuna kina Idarus, kuna kina Sagafu, kuna kina nani, kuna kina nani. Sasa kuna zile ngoma, ndugu zangu Waislamu, zile ngoma zile zinazoambwa kuna huku, si ndizo zile waziona kwenye, kuna ngoma ambayo kuna huku, ile inaitwa tabli, eh? Sasa anamwambia hariki tabla ya Sagafu wasma gala fa inna sauta kad ala fa inna sauta alghina kad ala minhu manami. Twaimba kwenye maulidi, hariki tabla ya Sagafu wasma kalami fa inna sauta alghina qad ala minhu manami ya dari. Hariki tabla ya Sagafu, piga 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 piga, ivaje, piga tabli, piga ngoma Sagafu. Hariki tabla ya Sagafu wasma, piga ngoma alafu nisikilize nasemaje mimi. Fa inna sauta alghina, sauti ya nyimbo, kadha ala, inastarehesha usingizi wangu. Piga ngoma. Sasa kupiga ngoma jamani Islamu, hariki tabla, hilo pia la ngoja mtu atoke Lamu ndio hariki tabla. Lakini akasema la innal musibata alkubra fi adami alfahm, msiba mkubwa ni kukosekana kufahamu maulidi ibada. Sasa shekhe anasema fa idha qala alqa'il, akisema msemaji yoyote, hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo wake huu, naqulu lahu aina dalil, tumwambia dalili iko wapi? Fa idha qala hadhi ada, akisema maulidi ni mila, naqulu lahu, tumwambia isna ma tashau, fanya utakacho kwenye mila yako. Waislamu mpo? Anasema fa idha qala alqa'il, akisema msemaji yoyote, akisema yote, akisema yote, hadhihi ibadatun mashru'atun, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa bikaifiyatiha, kwa mfumo wake huu, naqulu lahu aina dalil, tumwambia wapi dalili kwa mfumo huu. Mfumo gani? Ya laba law shafa kullu kurbatan, ya laba law shafa kullu kurbatan jani, wa bikum ya lalwilaya kullu haja tanqadi, wa bikum ya lalwilaya kullu haja tanqadi. Wa Yemen wana kitu akitumia ba ba. Sasa ndio utakuta kwenye Qur'ani pia Kiyemen kipo, inna awwala baiti uliya linnas alladhi bibakka mukara, yani ile Bakka kwa Kiyemeni ni ba, kwa Kiarabu ni ma, Bakka. Kwa pale Qur'ani imetumika kwa lugha ya Kiyemen, inna awwala baitin udhiya linnasi lalladhi bibakkata mubarak, lakini maana ni Maka, ile be kwa maana ya Maka, lakini kwa Kiarabu, kwa Kiyemen ni ba. Sasa ukimsikia mtu aitwa Bahsan, Bahshwan, Bafadhili, Barighiani, Banani. Ukisikia mpendo baha ni wa Yemen yao, ndio kina Baalawi. Baalawi yuko Yemen. Ya ala Baalawi, enyi watu wa Baalawi, ishfa, tushufaieni, kullu kurbatan jali, shida zote zaondoka kwa ajili yenu nyinyi kina Baalawi. Wa bikum ya wilaya, kwa ajili yenu nyinyi, kullu haja tanqadhi, haja zote zaondoka, si ndivyo? Hiyo kasda umu ya imu haimbi. Mbona umeme wakatika kila siku? Umeme wakatika na kina Baala itoa. Sasa ni shirki, kufru. Ndio Sheikh asema kwamba akisema msemaji yoyote kwa mfumo huu kwamba ni ibada iliyoshariwa, tumwambie alete dalili. Fa idha qala hadhi ada, akisema hapana, maulidi kwa mfumo huu ni mila, naqulu lahu, tumwambia isma ma tasha, fanya utakavyo kwenye mila yako. Mila haitaki dalili, mila haitaki dalili. Namalizia kusema lianna alkhatara kulla alkhatar, anasema shekhe, hakika hatari ya hatari zote, walbalaa alladhi nakhshahu kulluna, na balaa ambayo tunaogopa sote, huwa an yulbasa thawbu libada, ni kuvalishwa mtu nguo ya ibada, bifili mubtadi'in, kwa tendo la mzushi, ghairi mashru'in, ambalo likushariwa, bal min ijtihadi albashar. Kwa hiyo hiyo maelezo hayo. Sasa maelezo yaliyo wazi kama hivi, wazi wazi. Kuna shekhe mmoja apata tabu, yuko Dar es Salaam, apata tabu kweli, tabu kweli kweli, mpaka juzi kafika kusema kwamba Shekhe Muhammad Isihaka, Sheikh Kasim Mafuta hawa watengwe, wasipewe ushirikiano. Upi? Mimi niko Tanga, Sheikh Kasim yuko Tanga. Ushirikiano yeye atautoa wapi ushirikiano mimi na yeye? Msiwape misikiti hao. Misikiti ipi? Nini ndugu zangu Waislamu, kwamba watu hawataki haki. Eti asema kwamba sisi twamdhalilisha Sheikh Muhammad bin Ayub. Hatumdhalilishi. Hili maulidi kwamba si ibada. Sheikh Muhammad katamka kwetu Monga, kwetu Monga maulidi moja. Jamani, somesheni watoto, maulidi si ibada, si dini, acheni haya. Kazungumza Monga, nipo simzulii, kazungumza. Nashukuru alhamdulillah, Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu, alinipa wasia mitatu. Wasia wa kwanza akaniambia, Muhammad, kama uko Nairobi, uko Uganda, uko wapi, ukisikia nimekufa njoo uzike. Ukimaliza ondoka hapo, usikae hapa, patakuwa na amani hapo. Na kweli baada ya kufa, alipoondoka, alipokufa palikuwa na amani? Hapana, aligawana, yule akatoka, yule akatoka, yule Shamsul Maarifi kule, kuna Shamsulluha hivi sasa pia ndipo katoka tu. Nyingine akaniambia, haya maneno ninayokuambia, kuna mwenzako nilimwambia, akaenda akansema kwa baba yake, akaja akaondolewa akatamta. Na wewe nakwambia, ukienda sema na baba yako, ukiondolewa shauri yako, mimi nishasoma. Nakwambia kule kwenu hakuna elimu, soma. Soma, kwenu hakuna elimu. Kweli alhamdulillah, katulia nikasoma. Nyingine akaniambia, Muhammad, usiigize haya hapa. Haya usiigize haya. Sikuigiza, nilisoma. Ndugu zangu Waislamu, namalizia kabisa, nisiwachoshe. Tutapanga msikiti mwingine. Maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makafaa, Ibn Taymiyyah kasema. Maulidi si bidaa, Yeye kasema yafaa. Fenueni makataa. Ibn Taymiyyah akasema makataa, ndugu zangu Waislamu, ni hizi karatasi. Hizi karatasi kwa kilugha ya Kimwambao ndio makataa hizi. Kataa. Sasa maulidi si bidaa. Yeye kasema yafaa. Fenueni kama kataa, mtaona. Ibn Taymiyyah akasema, tukafenua makataa tukaona Ibn Taymiyyah asema hivi: amma man arafa annahu bid'a, ama yule aliyejua maulidi ni bid'a, thumma fa'alahu, kisha akayafanya, walau kana an husni nia, hata kama nia yake ni nzuri, au liajili mahabbati rasulillah, au ni kwa ajili ya mahaba ya mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fa inna hadha ya'tham, huyo atapata dhambi, wala yujaru, halipwi thawabu, wayudhammu, anashutumiwa, wala yumdahu, hasifiwi, likaunihi, kwa kuwa kwe taammada, kafanya kusudi, ala basira, juu ya elimu alionayo, fi la ma harrama Allah, kufanya jambo ambalo Mungu ameliharamisha, wa bikauni ibtada, kwa kuwa amezusha, ma lam yadhan billah, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulidhinisha. Wanusus min alkitabi wa sunna, na aya kwenye kitabu na sunna, kulluha, zote, tadulu ala dhammihi, zinajulisha kumshutumu huyu mwenye kufanya bid'a, wastiqaqihi luquba, na kustahiki adhabu, la lithaba, si thawabu. Tuko Islam. Haya Sheikh Muhammad kayaandika kwenye kitabu hiki, lakini mbona kikisoma watu wakasirika? Mbona mtu akasiriki kisoma ile Ayatul Atfal, ikisoma mtu akasiriki? Zasomwa Bukhari, Muslimu, zasomwa, lakini mtu akasiriki. Kitabu kisomwa hiki wao, mbona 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 nini? Lazima tujiulize. Kitabu hiki ni kizuri, tumekipenda. Kwani tukipende? Kimezungumza haki vile vile, na haki siku zote ndio tabia yake. Haki inamponyoka mtu, katamka mara moja hapo, akishamaliza basi. Sasa basi, ndugu zangu Waislamu, ni kitabu kama nilivyosema mwanzo ni Simtu Durar, na mashaikh wanasema kwamba mbona si hatusomi hiki? Sasa angalia hiki na Barazanji, kichafu zaidi ni kipi? Hiki Barazanji afadhali kuna mmoja mmoja za okota. Sasa hiki wewe uende kaburini kwa mtume, usimame tu mtume aje, wamjua? Je, kama alikuja ni Abubakar? Kwani Abubakar si pale pale pia? Je, kama alikuja ni Umar? Hadithi ya mtume inasema mwenye kuota akiniona mimi usingizini, mimi kweli, sababu shetani hawezi kujigeuza kuwa mimi. Kwa maana kwamba ukilala kumuota mtume, basi bahatika kwamba ndiye, kwa sababu shetani hawezi kujifanya chochote. Lakini umelala waota muembe, ni shetani huyo. Umelala waota si shimo waingia, ni shetani huyo. Umelala sasa, utakuta vijana wengi wajidanganya, ambiwa kapeleka posa kwa mchumba, alafu enda lala, amba ngoja apate jawabu kwa Mungu. Mtume kakwambia chagua mke mwenye dini, ushampata, kwenda lala, ngoja nini? Shetani haja akudanganya, akwambia shetani haja akudanganya bwana, kwambia usi mzuri, umwache. Mtume kasema chagua mke mwenye dini, ushampata, ushapeleka posa, sasa ngoja nkalale kwanza. Ngoja nini kama ngoja shetani? Shetani atakuja kuambia hafai. Hafai. Utakuta wallahi, ndio asema kweli, vijana wengi wa kisuna wameacha wake zao kwa sababu ya shetani, wamefuata shetani. Ukienda kuliko kina mama anakosoma kule, bwana, nimekuja nataka mke, kuna ndugu yangu anataka mke, ni mtu wa sunna basi hataki. Hawakai na waume, hawakai na wake watu wa sunna. Kwa nini akilala angoje shetani aje amwambie? Atakwambia aje, atakudanganya. Sasa ndio Habishi naye kenda kwa mtume, ambiwa kwenda kumzuru mtume, akatoka akamwambia amali yako imekubaliwa. Kwani Mtume Muhammad ndiye anayepokea amali za mtu? Anayepokea amali za mtu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, mada hii ni endelevu na bahati nzuri kila chao tunaizungumzia kwa upande mwingine.
Lakini inshallah mada hii naamini itamalizikia msikiti wa unaitwaje ule Masjidur Rahman kule Usagara. Kwa hiyo nataka aishuhudie inavyomalizika, basi afike huko inshallah. Naishia hapa kwa faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.